So wagwan wagwan my good people, as you can see tumerudi ndani ya mjengo hapa hivi ni THEE SPARTANS. Kindly kama huja subscribe kimbia hapo teketeke, subscribe to my channel, na kama wewe ni returning subscriber aseta hii video tulaikie. So guys, mmekuwa mkiuliza tumepotelea wapi, bado naendelea na ma interview za mtaa. Naita wasanii ama wasee kutoka Kenya mzima. So si lazima uko umetoka Nairobi, si lazima uko umetoka Embu, sio lazima uko umetoka Mombasa. We kama uko hapo nje unataka tupige story, story ni mingi. Toka vile mnacheki hapa leo niko na guest. Guest wetu atakuwa anatuambia anaitwa nani na ametoka wapi. Na by the way hakuwa anaexpect, alikuwa amekaa kupiga shughuli moja mbili tatu hapa. Nikamnasa nikamwambia na before uende jue ni customer wangu wa nguvu, mtu wangu wa power na uko mbali, si leo hata utoke tu kwa channel yangu juu si shoot Saturday na Sunday, so ika happen leo ndo amekujia mzigo yake, ika happen amenipata nikishoot, so angetoroka, nikamconvince ako pale. So before niendelee sana, hii video imesponsoriwa hapo na Home of Labels bana, as you can see. Kama unataka maluku vitu hatari hatari zenye mrembo hapa ametupigia, utakuwa unacheki ukiingia hapo kwa shot utaona video yake ya hii outfit, mtakuwa mnapatana nayo hapo. Pia nitakuwa nawekea hii video hapo muicheki, introduction mtaicheki cheki hapo ma 1 2 ma 1 2. So kama uko Nairobi, outside Nairobi, unataka kuvaa outfit yako na ya mpoa, kimbia hapo Home of Labels Kahawa West. Namba yao ni 0712167997, 0712167997. Kimbia hapo, delivery wanafanya Kenya mzima, si ndio? So before tupoteze wakati, wacha guest wetu ajiintroduce anaitwa nani. So madam, madam mzima mzima, mambo,
Poa sana.
wanakujua kama nani?
Naitwa G.
G G G hivyo tu.
Hapana, naitwa in short ni Gathoni na short name naitwa G.
Oh, G.
Eh,
So G ametoka wapi? Watu wanaweza taka kuna watu maybe hawakujui, maybe wewe umeniambia wewe si mtu mtandao sana, si ndio?
eh.
Wanakujua wapi? Ni wapi wanakujua sana? Ni WhatsApp?
Seme, nakwanga tu sana sana kule WhatsApp.
Tuseme WhatsApp. Haya, so waambie G ametoka mtaa gani na nini leo imemfanya aonekane Home of Labels.
Eh, nimetoka Nyeri, side za Mukurweini. Nimekuja huku Home of Labels kuchukua nini zangu, outfits zangu, nilikuwa nimeoda. Sasa hii yenye nimevaa ilikuwa imedeliveriwa hadi Nyeri. Sasa nikasema leo nikuje nijulie huku Kahawa West na hii nini ya outfit kwenye iko ni wapi.
Ni wapi huko?
Sasa nikakuja nikajua kama unatoka kama tukitao unashukia pale Ruiru, nini bypass ya Ruiru, hapo tu penye umeshukia utapata gari za kuja Kahawa West.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa anatuwatch anafikiria ati ni kipindi. Hebu gote, kuna watu wa Nyeri najua watakuwatch. Kuna watu uliacha Nyeri leo, si ndio? Hebu big up hadi gari zenye zilikubeba hiyo sako tutaitaga hapa.
Eh, 2NK na niliacha my mom na marafiki wangu akina Nelly.
Na hata najua hata amini uko Nairobi saa hii, wataona video. Video itawafikia uko usharudi mtaa.
Eh,
Video wakiwatch video utakuwa usharudi ama
inaweza kuwa labda sitakuwa nimerudi iwafikie.
wanaweza kutuma bado maluku wapelekee.
Eh, kabisa kabisa. Umesikia akina Nelly, akina Freshia huko. Mimi nitawaambia kwenye hii nini iko. Kitaka kitu, nitawape namba, DM, mkuje huku huku.
Wakujia luku huku, si ndio? Na sasa ukiwa Nyeri ulijuaje, like ulijua Home of Labels aje?
Eh,
Like uliona mtandao ama ulifanya fanyaje? Uliona wapi FB pale?
nilipata tu through TikTok penye nilikuwa na scroll hivi TikTok nikaona wacha kwanza niangalie hii kama ni ya ukweli.
Hii kitu ni ya ukweli ama ni kuchochwa?
Eh, sasa nika DM hapo tukaongea na Span hapo hivyo. Sasa ndio hadi akanipea namba yake ya simu, tunaongeanga Hivyo WhatsApp. Ukitaka nini zote, enda pale nini TikTok, search Home of Labels, utapata huko.
Bas. Home of Labels bana. Sasa hii leo nataka kuna vitu mimi uliza watu sasa, hata kama upendi sana, si ndio? Hata kama you are not ready, si ndio? So kama we ni Gen Z, millennial ama ni Alpha Gen Z? Ama uko wapi?
Sasa mimi ni Gen Z.
We ni Gen Z. Kama ma Gen Z unajua hadi mi ni Gen Z bado bana. Kuna vitu mingi zenye okay, kama kuna ma challenges zenye mademu pitia bado maboy, like ikiwa in general ni challenge gani, like hata kama si umepitia, mabeste wako wamekuwa na kushow maybe mwenye mko chuo na wao. Bedha hata watu hawajui uko shule ndo unaingia uko, ama hiyo ni zako yako hata kupata baadaye. Hebu waambie.
Ah, kwa sahii siko shule. Sema kwa sahii siko shule, but nitajoin.
Utajoin wapi? Watu wenye unajoin shule gani? Watu unajoin shule gani?
Bado sijajua ni shule gani.
Bado hujajua? Hujajua ni shule gani. Lakini kwa kichwa yako unaweza taka uko na gani kwa kichwa tatu?
Eh.
Taja tatu zenye makomrade huko wa kuexpect. Kwa hizo tatu moja najua utaanguka hapo.
Mm.
Makomrade wapi wa kuexpect?
Thika Technical.
Aha. Watu wa Thika, hello, mfike DM yake mbio. Ehe.
Eh, na KIST.
Ehe, KIST Kiambu.
Eh.
Ehe, na wapi kwingine?
Eh.
Hautaki Nyeri Technical, hutaki za Ocha.
Ah, kwanza nitoke Nyeri nijue huku kwingine ni wapi.
Yeah. Kuna huko kwingine ni wapi?
Eh.
So watu wangu wa Thika, TTI na KIST bana. Huyu anakuja very soon. So mnaweza kuja hapa kwa comment section wa ile shule ninakubamba wenye kwenye utasikia ndo kuna form huko ndo unaenda ama
Sema lakini sema kama wako na course yenye nataka.
Tuseme au kama wako na kosa yenye unataka.
Eh.
Haya, so by the way, so ni nani director wa Thika ama ni KIST? Hapa mko na mtu mwenye wanampata by the way, na namba yako ya simu ama hiyo maybe hapo kwa comment section mtu atataka akiniambia maybe nitakuuliza.
Eh.
Na kuwa wa shule si namba ya kuchokoza, si ndio?
Mm. Eh, mambo ya shule na mambo ya luku bado.
Mambo ya shule mtu so president wa Thika Tech na KIST, si ndio? Nafaa uchi, si ndio? So kuna hiyo swali nimeuliza ya ni challenge gani kama sasa ndio una expect kwenda shule, ni nini so far hiyo ka experience kadogo ya ground ya huku nje umeifeel aje? Nini umeona ni changamoto? Ni nini changamoto like mtu ana mada form sasa hii my school kuna wenye wako form 4, si ndio?
Mm.
Kuna mwenye atatoka kama wewe akiexpect kwenda campus, ndio? Hizo miezi ziko hapo katikati, unaweza ambia mwenye yako nyuma yako ziko aje, kiwe umezifeel aje, ama ni nini ni kachangamoto kagani kako hapo katikati? Hata kama maybe hata kama hauna huwezi kosa best mko na wao wanakuambia mimi na feel hivi nini, ama ni nini na kuinspire uende shule?
Mhm. Chenye naweza sema natumai niende shule ni ile ya msichana, for example, si mimi msichana, nipate course yangu na nipate tu pesa zangu, nijikalishe, eh?
Oh, kwenye. Aha. Hutaki kuwekwa?
Hapana, sitaki.
Hutaki kuwekwa, uko sure?
Ah, mi sitaki. Mi nataka msichana mwenye ako na pesa zake.
Na mtu wewe unataka msichana mwenye ako na pesa zake ama unataka kuwa msichana ako na pesa zake?
Eh, bas msichana mimi nikuwe niko na pesa zangu.
Oh, hutaki msichana ako na pesa zake akuweke? Oh.
Msichana mimi peke yangu, eh.
Wewe peke yako.
Eh.
Na sasa una expect kampo, maisha ya kampo una expect kuaje? Ama utakazana?
Eh, tuseme nitakazana venye itakuwa ama venye itakuja, lakini tunasemanga kila kitu weke tu God first, eh? Ukiambia Mungu mambo zako, plan zako, kila kitu itaenda poa.
Itaenda fiti.
Mm.
Hapo sawa. So sasa leo sijui nikuulize nini ingine, chemsha bongo, chemsha bongo, chemsha bongo. Chemsha bongo gani nitauliza? Guys, in the meantime tumesema video iko sponsored na Home of Labels. Mfike hapo muangalie maluku zao hapo TikTok wanajiita Home of Labels and Photo Studio. Duka ni mbili, ni shop ya kwanza iko Marurui, ingine iko Kahawa. So unaweza tufikia in any of our branches. Kama unafanya delivery countrywide unaweza fikiwa. Alafu bado kama huja subscribe bana hapo kwa THE SPARTANS YouTube, Twende nalo mbio mbio. Na next niwe nitakuwa na host hapa, ama ni aje?
Kabisa.
So kitu ya mwisho unaweza ambia mafans wako maybe wakufollow, ama kitu ya mwisho unaweza inspire msee anakuwatch. Ambia mtu anakuwatch hapa kitu. Like motivate mtu. Kuna mtu maybe sahi ana feel hayuko fiti na kuna mwenye ana feel ako fiti. Motivate both of them. Kuna mwenye ako financially stable lakini mentally hayuko fiti, na kuna mwenye hayuko financially stable lakini mentally ako fiti. Hana stress. Like ambia mtu, like sema tu kitu inaweza motivate mtu ama ene akuwe na pesa ama hana. Waangalie uambie.
We, sana sana.
Ambia kitu. Ambia kitu, ambia hata basi madem kitu, ambia, sema tu kitu. Sema kitu kumotivate, nini ukumotivate kila siku ukiamka?
Mi huangalia tu mamangu. Mamangu venye anajitumanga. Yes, siwezi sema tuko single mother. Yes, tuko na mzae, lakini mamangu hujituma. Saa na venye anakuanga mwaminifu kwa Mungu, kuomba sana, kuombea watoto wake na familia yake. So chenye naweza sema tuombe tu, kila kitu ukiplan, ambia tu God. Hivyo tu.
Hivyo tu umeambiwa kila kitu ukiomba, ama ukipanga, pigia Mwenyezi Mungu maombi, ambia Mungu, si ndio? Hapana, ambia watu shida zako. Omba Mungu, Mungu huleta form, ama ni aje?
Kabisa.
Na tumekuwa na G